Rafiki, waliofanikiwa wanakupoteza. Naomba ukae na mimi dakika chache nikuonyeshe jinsi ambavyo waliofanikiwa wanakupoteza na jinsi ya kuepuka usipotee. Mimi rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, na karibu kwenye channel yako kocha Dr. Makirita Amani, ambapo nakupa maarifa sahihi, wewe unafanya kazi maarifa na unaweza kufanikiwa. Sasa leo nataka nikueleze kitu kimoja cha ukweli sana rafiki yangu, ambacho ni waliofanikiwa wanakupoteza. Na wanakupoteza kwa sababu gani? Kwa sababu tulichojifunza mara nyingi sana ni kwamba ukitaka kufanikiwa, angalia kile ambacho waliofanikiwa wanafanya na wewe ukifanya. Ushauri mzuri sana. Nia nzuri sana, nia njema kabisa ya kutaka kufanikiwa. Lakini sasa rafiki yangu, hivyo najua kwamba unatakiwa angalia waliofanikiwa wapi au wakati gani, kwa sababu hapo ndipo watu wengi wanapokwama. Ukiangalia kile ambacho watu waliofanikiwa wanakifanya sasa hivi na wewe ukakifanya, unapotea. Sawa sawa. Ukiangalia kile ambacho waliofanikiwa wanakifanya sasa hivi kwenye maisha yao na wewe ukakifanya hicho hicho, unapotea. Unachopaswa kuangalia ni walifanya nini huko nyuma ndio ikawaleta kwenye mafanikio. Naomba sana rafiki unielewe hili. Angalia walifanya nini huko nyuma ndio, kwa sababu binadamu wana kumbukumbu fupi sana. Tunasahau vitu haraka sana. Unakuta mtu kabla hajafanikiwa alikuwa anafanya kazi, anakesha, anafanya kazi kama punda, haonekani, ana maisha yote ya kijamii ni kazi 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 kazi. Akishafanikiwa anza kuambia, oh, unatakiwa uwe na work life balance, sijui fanya kazi kidogo, pumzika, sijui unaosha familia. Uongo. Hakupita huko. Alipita sehemu tofauti. Sasa amefanikiwa, anaishi maisha ya tofauti. Hata matumizi, watu wengi sana wanaiga, wanasema, kuna kanuni wanasema kwamba iga kazi usiige starehe. Watu wengi sana wanaiga starehe za watu ambao wamefanikiwa, ambao sasa wana fedha za kutumia. Wakati hawajafanikiwa walikuwa hawana starehe yoyote, walikuwa maisha ni kazi, kazi ni maisha, mwisho. Walikuwa hawahangaiki kitu chochote. Lakini sasa wewe unakuja unaona kwamba mbona hata tajiri, mbona hata wamefanikiwa anafanya hiki na hiki na hiki, mimi nifanye. Hakuanzia hapo, alianzia sehemu nyingine tofauti kabisa, ikamfikisha hapo alipofika. Ndio sasa ana anasa ya kuweza kufanya hicho ambacho anakifanya kwa sasa. Kadhalika kwa mambo anayofanya. Unakuta mtu anaanza biashara tano, si tatu, zote zinamtegemea. Ukimuuliza, mbona watu walifanikiwa na biashara nyingi? Hawakuanzia hapo. Walianza na biashara moja, biashara wakafanyia kazi kwa nguvu kubwa, ikapata mafanikio, ndio wakaama biashara nyingine na nyingine na nyingine. Wewe ukianzia na nyingi kama yeye, kwanza unaenda kupoteza na soko kabisa. Angalia hawa watu walianzia wapi, angalia walifanyaje, ndio uweze kufanya vile ambavyo walifanya ili ufike ambapo wamefika. Usiige matokeo, iga kile chanzo ambacho mtu alifanya kazi. Iga ile njia ambayo alipita. Njia hazitofautiani. Na mara nyingi sana ushauri ambao watu wafanikiwa na utoa ni ushauri mzuri, lakini ukiangalia kwa maisha yaliyo nayo sasa na kile ambacho wanataka kusema mbele ya watu pia. Kwa sababu mara nyingi sana watu hawapendi kusema kuwafanya watu wajisikie vibaya. Kwa mfano, mtu ambaye anafanya kazi anaamka saa 1 asubuhi, saa 2 au saa 12 anaenda kazini, saa 2 anatoka saa 10 anarudi hapa anapita basi, anakaa na shika piga story, anarudi anakaa na familia, analala. Hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Sasa mtu anafanikiwa sana mbele ya watu kwamba bwana wewe hutafanikiwa kwa sababu unaishi kizembe. Hata anaona hataki kuleta shida na mtu. Bwana atamwambia tu fanya fanya, lakini ukweli ni kwamba kwa namna unavyoenda hauwezi kufanikiwa sababu mwangalia aliendaje. Alikuwa anaamka saa 9, saa 10, anaanza kazi mpaka saa 4 usiku. Siku 6 mpaka 7 za wiki. Hata kuambia hivyo vitu sababu akikwambia itakuumiza roho. Mimi kama nazingua na maisha yangu. Kwa hiyo kwa sababu hata kuambia wewe angalia, jaribu kuchunguza maisha ya watu alikuwaje, chunguza kwa maisha yako, muda wako. Ndio maana kusoma vitabu vile vya wasifu watu waliofanikiwa, biographies. Tena zinaandikwa na watu wengine, zinaandikwa na wao wenyewe. Zile zinaandikwa na mtu mwingine, ndio utaona maisha yao, kwa sababu zile zinawahoji watu wa karibu kwao, watu wanaochukulia watu washafanya nao kazi. Wanakuambia hawa watu walikuwa ni wagumu sana kufanya nao kazi. Walikuwa kazi muda wote, wanajitoa sana sana, ndio imewafikisha mahali ambapo walikofika. Usisikilize anachokisema sana, angalia kule alikopita. Kwa sababu mara nyingi watu wakifanikiwa wanatengeneza story ya hadithi ambayo inaendana na kile ambacho wanataka kuwa wawe nacho. Wanatengeneza picha fulani ambayo wanataka hadithi ifanane na kile kitu. Lakini kupita ni huko alikopita ni ngumu. Wanasemaga kwenye maisha, yani unaona sio kwamba unaanza na njia iliyonyooka kwenda mbele.
Bali ukiwa mbele ukiangalia nyuma unaona njia imenyooka. Yaani wakati unafanya jambo hujui litakupeleka wapi. Lakini ukifika mbele unasema ah, kumbe nimefika hapa sababu nilipita pale. Sio, naelewa point yangu vizuri kwamba hauwezi kuyaishi maisha, unaishi maisha kwenda mbele lakini unaelewa kurudi nyuma. Sawa eh? Unaishi maisha kwenda mbele, unaelewa kurudi nyuma. Kwamba wakati unafanya vitu wakati mwingine huelewi hata hivi nafanya kitu gani, yaani hata una wazo. Lakini ukiangalia nyuma dots zinaanza kuconnect, ah, kumbe nimefanya hivi na hivi na hivi ndio imeleta hiki. Leo wakati ulikuwa unafanya ulikuwa huoni hivyo vitu. Kwa hiyo angalia kile ambacho walichofanya wakati waliofanikiwa wakati wanapambana. Angalia walipita wapi na wewe pita mule mule. Itakusaidia sana kuweza kujenga mafanikio makubwa. Mimi rafiki yako Dr. Makirita Amani, karibu upate vitabu vya mafanikio, karibu upate mafunzo ya biashara, karibu upate ushauri bora wa biashara ili uweze kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Kwa kupata huduma hizi tuwasiliane kwa namba 0752 977 170 na utapata huduma ambazo ni nzuri sana. Asante, utakia la heri.